Hali Yanga vipi?
Fresh.
Kwema?
Ah, kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda.
Ya, mdogo mdogo.
Mbona leo kama kinyonge hivi sijaelewa.
Ah, wewe haiwezi kuwa kinyonge. Wewe kinyonge mapema, watu wanakuja kulipa kisasi cha mapema tu. Haiwezi kuwa kinyonge. Sema tu ndo unajua tena leo Jumatatu. Kwenye wiki ndo tunasema siku ambayo inaanza ndo hii Jumatatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo na tayari tushajisogeza hapa Chamazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kulipa kisasi cha kibabe. Yaani cha kibabe na cha kishindo, yani si haiwezi kuwa kinyonge. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba leo point zinabaki hapa hapa. Yeah.
Kwa nini mnasema mnalipa kisasi? Bado mnawatamani tu Ihefu, hammalizi visasi vyenu toka msimu ulioisha.
Ah, wewe hawezi kuwa rahisi hivyo. Hadi katika timu ambayo unajua timu ambazo zinafanikiwaga kupata pointi kwenye timu kubwa, lazima kidogo yani ukikutana nao tuseme kwamba unalipa kisasi kwa sababu wamefanikiwa kupata pointi tatu na ndio timu ambayo imefanikiwa kupata pointi tatu kwenye misimu hii miwili ni wao. Kwa hiyo lazima leo kisasi kiwe kikubwa. Yaani tunahakikisha leo mpaka dakika 20 30 huko tayari tushapasua goli mbili, alafu tunaangalia namna nyingine, wakikaa kaa vibaya naona kabisa wanaingia kwenye mfumo ule ule wa 5-5 na kwa tumemaliza shughuli.
Wanawakwaza kwani Ihefu jamani?
Ya wanatukwaza kusema ukweli, wanatukwaza sana kwa sababu ligi imeanza wanatufunga, alafu unbeaten wanakuja kuvunja wao. Kwa hiyo lazima watukwaze kwa sababu Yanga timu kubwa bwana, hatuwezi kufungwa na hawa watu tu wametoka kwenye majaluba huko, wanacheza wachezaji wenyewe hata kula hawajakula, wana njaa, afu wanakuja kutufunga na kuwa sio kitu. Kwa hiyo sawa, kweli football ndio live, mpira na mpira na matokeo matatu, lakini kwa leo watatusamee. Yani leo tunaenda kupiga lile Bundesliga lile lile lenyewe. Na kisha kabisa EF mapema tu. Yani mapema tu chali tushawapasua tushagalagaza. Yeah.
Na ukitazama kwenye mchezo uliopita mlikosa baadhi ya wachezaji, lakini leo wanarejea. Unaamini pira linaenda kupigwa haswa baada ya nyota wale wengine kurejea?
Leo lazima lipigwe pila full nondo kwa sababu wachezaji wote wamekamilika. Hata kama hawatocheza wengine labda hawatopata nafasi ya kucheza, lakini mimi nina imani na kikosi changu. Yote atakayeanza na uhakika kwamba atafanya vile ambavyo ameelekezwa na mwalimu, tutapata pointi tatu kwa sababu wachezaji wa Yanga mimi naamini wanapambania brand yao, wanapambania logo yao ya Yanga. Kwa hiyo hawawezi kutuangusha yani. Wanajua mujibu wa mechi, wanajua umuhimu wa mechi kwa sababu mpaka sasa hivi sisi timu zile ambazo wanaimba ubingwa na wao tumeacha pointi nyingi sana. Kwa hiyo nina uhakika timu yangu pendwa leo inaenda kufanya mambo maajabu. Tunaenda kuendelezea ule ule msumari ule tuliogongea na Mungu, tunakuja kuendeleza tena vile vile. Ni ushindi tu, ni goli tatu kwenda mbele.
Lakini unafikiri mechi itakuwa ngumu dhidi ya hawa Ihefu?
Ya mechi lazima iwe ngumu, sio EF tu, mechi yoyote lazima iwe ngumu kwa sababu unaocheza nao pia wanatamani kupata matokeo, wanatamani kupata sare. Hakuna yani, kabla ya mechi hakuna mtu ambaye anatamani kufungwa. Umeona? Yani hakuna timu ambayo kwamba inasema kwamba mimi naenda kufungwa, hakuna. Hawa wanajeshi wote wanaenda kupambana, wanaenda kupambania vita. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaenda kupambania vita anakuambia mimi naenda kushinda, naenda kushinda vita. Kwa hiyo na EF lao wameingia leo wanajua kabisa wanaenda kushinda, na sisi pia tunaingia leo tunasema kabisa tunaenda kushinda. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi. Yaani hakuna mechi rahisi. Ila mwisho wa picha ndani ya dakika 90 mwenye kutumia nafasi ndo anaibuka kuwa mshindi.
Leo mnara wa 5G utasimama hapa?
Naona kabisa wanaingia kwenye 18.
Sawa.
Naona kabisa wanaingia kwenye 18. 5G lazima itasoma. Kwa hawa EF jinsi tulivyokuwa na hasira nao, 5G nasoma kwa sababu ambayo kipindi cha kwanza tu ndani nishatandika goli mbili au tatu.
Acha basi.
Ya na uhakika na huo kwa sababu wanataka kuja kama wametuzoea. Afu Yanga huwezi kuizoea hivyo. Yanga na wachezaji tofauti tofauti. Kuna wachezaji hao hawajacheza nao. Kuna kaka Jambazi leo lazima ataanza. Joseph Gwede mzee wa kujisafisha.
Jambazi Gede.
Ana Zambia sasa hivi yuko hivi mweupe kilo safi. Kwa hiyo lazima aanze. Hawamjui, hajawahi kucheza naye. Kwa hiyo naona kabisa EF wataingia kwa kukariri kwamba tunawajua Yanga. Yanga hawezi kuwakariri, Yanga hawezi kuikariri, Yanga hawezi kuwajua hivyo kama unavyowajua watu wengine. Yanga wanabadilika badilika. Jinsi utakavyokuja na wao ndio jinsi watakavyocheza. Ushaelewa? Ukija chupli chupli na tunapiga bunda lile lile, pila ule ule. Hakuna kuweka chini, ni mwendo wa vichwa mpaka tunafika golini. Yaani hivyo utakavyokuja. Kwa hiyo nina uhakika kwamba leo burudani itakuwa mzuri, wachezaji wangu watapiga mwingi sana na watatumia nafasi, kwa sababu yote kwa yote ni kutumia nafasi, kwa sababu unaweza ukapiga mpira mwingi ukaongoza kwa position ukapiga kona nyingi, lakini kama hujatumia nafasi ambazo unazipata inakuwa kazi bure. Lakini kama watatengeneza nafasi nzuri wakizitumia kwa wakati, mapema tu nani tunawalaza mapema tu.
Shukrani sana.
Asante.